Heri sana brother.
Mbona kama unaonekana una kinyongo?
Sina kinyongo hapa, mwana aliyetoka hapa akamwongea point fulani ambazo yani ni kama mnashindwa kumuhoji ile angee mada. Sababu kuna watu wengine labda akivaa jezi anaonekana labda anajua sana mpira, mwingine kavaa kishikaji hivi anaonekana hajui mpira, lakini iko hivi. Yanga wanasema ni bora, si ndio brother? Yanga ni bora kama alivyosema, hakuna timu kama Yanga. Ila GSM mwenyewe alijua kabisa msimu huu Yanga ina hali mbaya. Ndio maana akaenda kudhamini timu zaidi ya ngapi? Ya ile ambayo anaidhamini yeye ambayo ni Yanga Afrika. Maana ana timu kama 8 hivi zote anadhamini. Kwa sababu ya nini unajua? Tayari alishajua nyuma kikosi cha Yanga ambacho kilichukua ubingwa msimu mara 3 mfululizo kimeshachoka. Na brother, kama unafuatilia kwa makini, iangalie hata Yanga, kama kweli Yanga wangelikuwa wanaamini katika mwalimu kuweza kupata matokeo. Yule mwalimu wao aliondoka juzi naitwa nani, Ibra yule. Asingeondoka kirahisi brother. Asingeondoka kwa sababu gani? Najua Yanga wanaamini kwamba wanatengeneza matokeo nje ya uwanja, mwalimu anakuwepo kama kivuli. Mimi na ushahidi na iko. Kwa sababu gani najua? Angalia timu zote ambazo zinavaa nembo ya GSM, Yanga anakuwa na hakika wa point. Leo hii shabiki wa Yanga ambaye kabisa anaijua Yanga, acha wapiga kelele. Anajua sasa Yanga akicheza na Pamba uhakika. Yanga akicheza na Dodoma Jiji uhakika. Yanga akicheza na Singida uhakika. Brother, tuache masiara, ongeeni neno nyote, mna akili timamu. Hamna akili za kushikiwa. Leo hii Simba akienda kucheza game yoyote inakuwa ni do or die kabisa. Yaani ni mapambano ya moja kwa moja. Si unaelewa brother? Walisema Simba na Azam kwamba wana undugu. Cheki game ya Simba na Azam jinsi ilivyokuwa mpaka sisi natoka suluhu brother. Pale kuna undugu wote.
Simba na Yanga ukatoka suluhu tena.
Simba na Azam brother. Sijasema Simba na Yanga, nisikize kwa makini.
Simba na Yanga.
Nimesema Simba na Azam. Cheki game ya Yanga na Singida. Mauzauza yani yako wazi kabisa. Alafu wanasema wametupiga Simba na ngapi mfululizo. Brother, ukiangalia katika ule uhalisia, laiti la Ramadhani Kayoko angelikuwa yuko intact kabisa, kafuata sheria 17 za mpira, Yanga angekuwa na yale matokeo. Brother, tuache ushabiki wewe, una upande wote. Tuongee ule uhalisia. Ramadhani Kayoko angelikuwa yuko kabisa intact, amefuata sheria 17 za mpira. Zile bato alizokuwa anafanyiwa Kibu Dennis na kina Boka na kina Mudathiri haya basi na huyu nani huyu beki wao mwingine anatumia nguvu kuliko akili. Brother, wewe tungeongea maneno kweli? Alafu mtu ambaye ameanza kujifunza mpira juzi ndo anaweza akaongea akasema kwamba anaenda kumpiga Simba kwa 100%. Brother, mimi umri wangu ni mdogo sana. Nimeanza kuzishabikia hizi timu 1993. Si ndio maana brother? Katika kipindi chote ambacho nimeshabikia mpira mimi Peter Michael, sijawahi kuweka uasilimia wa 100% hata kama timu yangu Simba ingelikuwa iko na puli kiasi gani. Puli ni nguvu, ni power. Huwezi kuweka 100% kama unaweza kumpiga Yanga kwa sababu hizi timu nje ya uwanja zina mambo mengi sana. Ndio maana ukiangalia timu inayoongoza kwa kulipa faini ya kuruka mageti ni Yanga. Kwa nini hawapiti katika njia halali? Kwa sababu wanaamini wao katika kile wanachokiamini nje ya pitch. Angalia ndani ya pitch, sisi tuna watu tunajenga timu, ndo kikosi bado kabisa kinatafuta muunganiko wa miezi mitatu miwili hivi. Tuliwatoa jasho brother, wakashinda kwa goli moja. Ulimi nje. Leo hii angalau kwa 70% tumeanza kuiona Simba ambayo tulikuwa tunaitafuta. Mtu anatoka huko kijiweni anakuja kusema kwamba ana 100%, mara anaweka ahadi, mara si kamera. Sio mpira brother. Mechi ya dabi sio ya kuwekea nani kiasi hiko. Mimi leo ni shabiki wa Simba. Hata kama Simba ingelikuwa ina muunganiko wa miaka mitatu au minne, ikifika mechi ya Yanga lazima kidogo niwe na balance maneno, kwa sababu mimi sina ushabiki mandazi brother zangu. Mimi najua dabi. Kwa miaka ambayo nimeanza kushabikia mpira tangu 93 mpaka leo 25. Brother, Simba inakuwa iko bora. Unakumbuka kipindi Yanga kocha wao Zahera? Unakumbuka vizuri? Mpaka sisi tukaja kumchukua Kakolanya. Ilikuweje? Kwa sababu Yanga alikuwa dhaifu na alikuwa nyuma, anacheza nyuma mpira muda mrefu. Sisi mashambulizi yalikuwa ni mengi, lakini tulimpasua. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu ndio maana hizi dabi anatoka mtu mzima kabisa, unaona kabisa ana upara na hekima, anaongelea kishabiki. Brother, mpira huko hivyo. Mimi nasema nisipoteze muda, kuna watu wanataka kuhojiwa. Ninachosema tu ni kwamba kila mtu afanye maandalizi yake. Tarehe 8 kitakachoamua ni ndani ya pitch. Yanga wasiruke mageti. Sawa. Tunajua Engineer Hersi yuko wapi sasa hivi anahangaika. Hiyo inajulikanika. Yani inajulikanika. Yani brother wewe subiri wa ndugu yangu.
Uko wapi sasa?
Kuna watu wako Pemba, kuna watu wako Duga huko nje ya Tanga.
Mimi jana nilikuwa naye unajua.
Watu wanaenda kuhangaika. Brother acha.
Mimi jana nilikuwa naye mpaka usiku.
No, kuna watu watazika mpaka nguruwe msimu. Sababu sasa hii mechi ina ugumu gani unajua? Mimi nataka niondoke,
Ukirudi ukiniambia kauli hizo, mimi wakati jana nilikuwa naye.
usinisogezee mic kama mimi naendelea kukaa hapa. Watu wengine watakuja waongee hapa. Brother, hakuna mechi ya dabi isiyokuwa na mauzauza nyuma. Brother, nakwambia hivi watu wameshaanza kuhangaika sasa hizi.
Mimi nimeachana naye saa 8 anaondoka.
Wewe anaondoka anaenda wapi?
Anaenda nyumbani kwake.
Aha. Leo ni tarehe ngapi brother?
Tarehe 3 leo.
Yaani shida wewe umeniambia yuko Pemba, mimi nimekuuliza swali moja.
Sijasema kwamba yuko Pemba. Nasema wameshaanza kuhangaika sasa hivi.
Mimi nikushukuru sana kwa upande wako.
Wengine wako Pemba, wengine wako Uduga huko njia ama wanaenda Tanga huko Holoholo. Wanahangaika kutafuta matokeo, lakini mwisho wa siku tupite geti tu, mageti halali.
Shukrani sana.
Kitajulikana.